Kwenye ulingo wa biashara ni kwamba hatua ya kugeuza shirika la ufadhili wa kilimo kuwa benki kamili ya biashara huenda ikachelewa kutokana na taratibu za kisheria na kitaasisi. Mwenyekiti wa bodi ya shirika hilo Frankline Bett amesema kazi yenyewe bado haijaanza, huku shughuli hiyo ikihitaji sheria mahususi na vibali kutoka kwa mamlaka husika kabla ya kuanzishwa.
Serikali iliamua kugeuza shirika la ufadhili wa kilimo kuwa benki kamili ya kibiashara kwa kuiga mfano wa benki za kilimo za India, Malaysia na China. Hatua hiyo ambayo inatarajiwa kutekelezwa kupitia mpango wa muda mfupi huenda ikachelewa, kwani kazi yenyewe bado haijaanza. Ili kuwa benki kamili ya kibiashara, mwenyekiti wa bodi ya shirika hilo Frankline Bett amesema sera muhimu hazijabuniwa na sheria zinapaswa kuratibiwa.
That will require a lot of movements, including changing the law. So I think we are yet to do all that. So I can't say we are going to be an agricultural bank tomorrow. No, because we have got to go through the law.
Aidha alisema shirika hilo la kiserikali linahitaji mtaji wa kutosha ili kuliwezesha kushindana vilivyo katika sekta ya huduma za kifedha.
It's our desire to transform AFC into an agricultural development bank. This will see the institution serve agriculture value chain players much better than the way we are today and fulfill its role in stimulating investment through agriculture.
Shirika hilo linashauriana na Arab Bank of Economic Development in Africa ili kutoa mkopo kuambatana na sheria za Kiislamu huku likihitaji kupanua huduma zake.
AFC has got branches across the country. And when I say across the country, it means even in those areas where Islamic faith is predominant.
Benki ya African Development imetoa shilingi bilioni 1.9 za utoaji mikopo ya shughuli za kilimo kwa vijana.
Food security in our country is one of the four pillars of the president's legacy. And the Agricultural Finance Corporation, which we have joined, the core mandate is to assist farmers to produce more food.
Ufadhili huo ambao pia unahusisha kima kingine cha shilingi bilioni 1.2 kutoka shirika la USAID cha shughuli za mimea na ufugaji unatarajiwa kupunguza hasara katika kilimo.